Yes, tumezungumza kwa habari ya roho ya Labani na nimezungumza kwamba hizi ni roho ambazo zinatenda kazi na zipo duniani. Labani huyu mjomba wake na Yakobo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 30 na ule mstari wa 25, Biblia inazungumza ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu. Kumbuka Yakobo still bado alikuwa anamng'ang'ania Yakobo asiondoke. Manake Labani alikuwa anamng'ang'ania Yakobo asiondoke kwa kipindi kirefu. Kwa nini alikuwa anamng'ang'ania? Anamwambia kabisa kwamba iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Manake Labani alikuwa anataka vitu vyake viende, ila vitu vya mjomba wake Yakobo visiende, na anamwambia kabisa kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kwa kuna watu ambao wanataka watu wawafaidishe maisha yao, lakini watu wasifanikiwe kwenye hayo maisha ambayo wao wanawatumikia wao. Kwa ni roho ya Labani, roho ambayo mtu anataka umfanyie kazi, umfaidishe kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye vitu alivyonavyo, lakini hataki wewe ufanikiwe. Labani alikuwa anamwambia kwamba Bwana amenibariki kupitia wewe. Manake Labani alikuwa anataka yeye vitu vyake viendelee kustawi, lakini vitu vya mjomba wake viendelee kupotea, vitu vya mjomba wake visistawi, vitu vya Yakobo visistawi. Sasa ukisoma mstari wa 30 Yakobo anasemaje? Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Yakobo akasema it's too much, nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Nimefanya kwa ajili ya nyumba yako anko, nimekubali, lakini mambo ya nyumba yangu yanapotea. Maanake kwa muda mrefu Yakobo alikuwa anafanya kwa ajili ya nyumba ya mjomba wake, na mambo ya mjomba yake yalikuwa yanaenda, lakini mambo yake hayaendi. So ikaliche time ambayo Yakobo akajitafakari, anamwambia mjomba wake kwamba nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Maanake usipoyaangalia mambo ya maisha yako, hakuna mtu mwingine ambaye ataangalia mambo ya maisha yako. Ndio maana Labani alikuwa anaangalia maisha yake tu, alikuwa hajali kuhusu Yakobo. Janja janja zote, ujanja wote ambao alikuwa anamfanyia ili kuzoofisha maisha ya Yakobo. Yakobo anamwambia nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu. Manake mambo ya nyumba ya Yakobo yalikuwa yanaharibika. Sasa anamwambia nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu. Namkumbuka mfalme mmoja alikuwa anaitwa Hezekia. Mungu alimwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Manake mambo ya nyumba yako yanaweza kuharibika, na Mungu anakupa mzigo ya kuyatengeneza yale mambo yaliyoharibika. Ndio maana kuna wakati mwingine kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora Suleimani anaimba anasema, nilikuwa nikiyalinda mashamba ya ndugu zangu, lakini shamba langu mimi mwenyewe sikulilinda. Maanake kwa muda mrefu alipambana kwa ajili ya kuhakikisha vitu vingine vinaenda sawa, mashamba ya wengine yanaenda sawa, lakini shamba lake yeye mwenyewe hakulilinda. Kwa ni watu ambao wanayasahau maisha yao. Mtu wa Mungu, unapoishi hapa duniani usije ukayasahau maisha yako. Mungu anapokupa nafasi ya kuishi usiyasahau maisha yako. Yakobo alisema nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu. Maana yake aliona mambo ya nyumba yake yanaharibika, kwa akajitafakari ya kwamba nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu. Maana yake hayo mambo anko wake alikuwa hana muda wa kuyaangalia, lakini yeye akawa anazungumza ya kwamba nitayaangalia lini mambo ya nyumba yangu. Mungu akakupe neema ya kuyatazama mambo ya nyumba yako na kuyachukulia uzito mkubwa. Amen.